Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mnanifahamu Lazaro, kama ambavyo wengi mnanifahamu, ndio meya ambaye nimestaafu hivi karibuni mwezi Novemba, na leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuwapokea tena madiwani wengine wa Chadema na viongozi wa chama cha Chadema ambao wamejiunga rasmi. Hivi karibuni nilivyojiunga, kuna waliokejeli kwamba meya ameondoka peke yake, ameondoka na mke wake. Sasa naomba leo waendelee muangalie tu namna ambavyo nilikuwa nakaa vizuri na madiwani wangu. Ndio maana baada ya kiongozi wao kuondoka ambaye ni mimi, wameona tena hawana maana ya kubaki, kwa sababu tumefanya kazi nzuri na wao. Na mimi nilivyohama niliondoka na madiwani 7. Na leo kama ulivyoona madiwani watatu, katibu wa chama wa wilaya, na kuna mwenyekiti wa BAWACHA hajaja hapa wa wilaya ambaye ni Priska Kinabo, naye ameshajiuzulu. Na lengo letu ni nini? Tunarudi Chama cha Mapinduzi kwa sababu wapinzani, chama changu cha zamani kimekosa agenda. Wamekuja kwenye hoja ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hawakuwa na agenda na tuliwaeleza. Lakini na pili, nilisema chama ambacho kimejitoa kwenye uchaguzi, na wewe ni mwanasiasa unataka kushiriki uchaguzi, unaenda kwenye chama ambacho kinashiriki uchaguzi. Chadema kila hatua inajitoa, na pengine hata sasa hivi watajitoa. Huwezi kukaa kwenye chama ambacho kinaporomoka. Leo CCM inajitransform, inajigeuza kuwa chama ambacho kinasimamia maadili. Angalia kauli ya rais, angalia matendo ya rais, hacheki. Juzi umemsikia alivyomtoa waziri, mtu ambaye ni mwanafunzi wake. Yaani matendo ya Magufuli ndio yanafanya watu kurudi. Hii hoja ya kununuliwa, mimi unaweza kununua shilingi ngapi? Mimi na mafao, mimi nimeacha ofisi, nimeacha kila kitu. Unaweza kuninunua kwa shilingi ngapi wakati mimi kule nilikuwa nalipwa? Nilikuwa na pocho zangu, nilikuwa na kila kitu. Unaweza kumnunua. Tunasema tumeungana na Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza ndani ya CCM ametransform, amerudisha nidhamu. Leo ndani ya CCM uchaguzi huwezi kusikia rushwa. Lakini angalia uchaguzi unaoendelea ndani ya Chadema. Watu wamesikia kauli ya Sumaye. Watu wanafungiwa kwenye mahoteli, wanaenda kuchagua kiongozi, kura ABC inafanana kwa sababu ya rushwa. Sasa kwa vile chama kinajitransform na kimejirekebisha, ni chama pekee ya kwenda. Lakini pengine Mheshimiwa Rais ametupa hela nyingi sana Arusha. Mimi nilikuwa meya hapa na nimesimamia miradi mingi. Barabara za lami unazoziona, sisi tulikuwa tunakusanya bilioni 15, 16, 17. Huwezi kuniambia hizi hela zote, mapato ya ndani ya bilioni 16 kwa mwaka, unaweza kujenga lami? Unaweza kujenga vituo vya afya? Hizi hela zote rais analeta. Na kwa nini tusimuunge mkono? Mimi kwa jiji la Arusha, kazi tulioifanya na hawa madiwani, na kwa sababu nimeondoka, tunataka tuhakikishe Arusha kweli inaenda kuwa kijani. Pale hoja sehemu wanavyosema CCM mpya, CCM ya kijani, Arusha ya kijani. Sasa tunaenda kuifanya kwa vitendo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa majembe haya yaliyoingia CCM, wapinzani Arusha waumie. Hili jukwaa la CCM 2020 Arusha hii sio ya mchezo. Na katika kikao cha leo ninaomba nitoe wito Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, sasa afanye ziara rasmi ya kikazi jiji la Arusha. Sisi ambao tulikuwa madiwani wa Chadema na nilikuwa meya, tutaongea hadharani yale yaliyofanyika ndani ya Arusha. Ni wajibu wetu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi sasa kueleza yanayotokea Arusha, yaliyotokea Arusha na yaliyojengeka Arusha. Huko nyuma tunazuiwa. Nyinyi mnajua, mimi nilikuwa natuhumiwa, naambia mimi nafanya kazi na serikali. Sasa kama meya nilikuwa, kwa nini sifanye kazi na serikali? Sasa kwa vile wametuzuia tusiseme mazuri ya rais tulikuwa kule, sasa tutayasema tukiwa hapa, kwa sababu sasa tuko huru.
Kwa hiyo ni vyema tukajizatiti na kujiweka katika hali ya ushindi. CCM ya leo sio ya miaka ya nyuma, lakini lazima tutambue pia washindani wetu wa leo sio washindani wa nyuma, nao wamebadilika, wanabuni mikakati mingi. Mikakati mingine yao ni ya hadharani, lakini mingine ni ya kificho. Tusibweteke. Chama chetu kimesimamia mageuzi na tutaendelea kuyasimamia na kuyaimarisha.
Ndiyo maana tumeweza kuwavuta wanachama wengi kutoka kwenye vyama vingine kurejea CCM. Na ninyi ndugu zangu ni mashahidi, wimbi kubwa la wabunge, madiwani na viongozi wengine mbalimbali waliorejea CCM. Unapoona watu wengi wanahama, wanakuja kwako, mjue Chama cha Mapinduzi kina mvuto. Lakini wapo wanachama wengine tuliwapoteza sisi wenyewe kwa kuwanyima haki zao. Wengine wanataka kugombea, mnawavuruga vuruga, mwisho anaona ngoja ahame. Ni matumaini yangu mambo ya kuwakatisha tamaa wanachama hayatatokea tena. Lakini uimara wa chama pia unadhihirisha zaidi kupitia kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambazo zimepita. Tunaweza tukatembea kifua kwamba chama chetu kiko imara. Hata hivyo, ninaposema haya haina maana tubweteke, bali tuende kwa kujiamini zaidi, wala tusibabaishwe na kelele ndogo ndogo za washindani ambao nguvu zao zimekwisha kabisa. Lakini tujipange vizuri, tufanye mambo yetu kwa utulivu, kwa uhakika na kisayansi zaidi, bila kukurupuka. CCM oye! Sambamba na hilo, ndugu zangu, tuache kugombana kwa sababu ya nafasi za uongozi, hususan kwenye ubunge na udiwani. Taratibu na kanuni za chama zipo wazi kabisa. Wakati ukifika mtatangaziwa, na wenye kuonyesha nia wataonyesha, na michakato ya ndani ya chama itatumika. Ningetamani sana mwaka huu tuonyeshe ukomavu wa kisiasa na wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Tuwaache wale wengine wakurupuke, wagombane, kuvunja taratibu, lakini sisi tukubaliane kwenye kila hatua. Niwaombe viongozi wenzangu ndani ya wilaya na mikoa, wakati wa mchakato wa uchaguzi tusiende na majina mfukoni, kwamba huyu ni wa mwenyekiti, huyu ni wa katibu. Saa nyingine unakuta mwenyekiti na katibu wanagombana. Masilahi yetu tuyaweke nyuma, tuweke masilahi ya chama chetu cha Mapinduzi. Tutangulize masilahi ya chama chetu, chama kwanza. Na ndiyo maana ninasema mbele ya chama chetu cha Mapinduzi na utaratibu wake hakuna aliye bosi, sisi wote ni watumishi. Tuifate hiyo miko, na katika miko hii tusisitize pia swala la rushwa. Ukichagua mla rushwa au mtoa rushwa, unakiua chama, kwa sababu akishaingia pale lazima avune hicho alichokitupa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu viongozi, mkasimamie haki na haki ikasimame. Na mkishasimama katika haki, mtakuwa mmemtanguliza Mungu na Mola wetu mbele. Tumuogope aliyeko juu katika matendo yetu tunayoyafanya hapa duniani. Tusiwakate wagombeaji kwa sababu zetu binafsi. Na mimi najua wako wengi tu humu ambao wamejiandaa kugombea. Na katika taratibu za chama chetu, wakati unapofika Mambo ni haki ya kila mmoja kuchaguliwa na kuchagua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.